Imam Ali radhiallahu anhu alipoulizwa asema, akaulizwa kwa nini mtu akitaka kuswali mpaka inue mikono miwili juu? Kwa nini mtu akitaka kurukuu mpaka iname tena kichwa kiinamishe chini? Kusudiwa nini vitu hivi? Angalia Sayyidina Ali karramallahu wajha au radiyallahu anhu namna alivyojibu, asema yarfa'u al-musalli yadahu fi takbirati al-ihram wa yad'uha ala janib ra'sihi fama'nahu bismi al-wahid alladhi la tudrikuhu al-hawas wala talmasuhu al-akhmas. Asema wewe unapoinua mikono yako miwili kwenye takbiratul ihram, wainua maana yake ni kuinua tu? Hapana, unamaanisha yani kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliye peke kweke, ambaye kwamba la tudrikuhu ahwas, yani zile hisia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tudrikuhu al-absar, macho yamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayamuoni, lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotuona na hatuoni, hatuona. Sasa unapoinua mikono yako juu, ni maana nimesalimu amri, nimesalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yaniona hapa niliposimama, nimesalimu amri yangu kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama umesema ufawidhu amri ila Allah, kuwa nategemeza jambo langu ama nimeliacha jambo langu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wainua mikono. Wewe wakati umefanya jambo lolote la kosa lile mbele ya maaskari kisha ukainua mikono, inakusudiwa nini? Bi maana sijiwezi tena, mimi sina uwezo, usinifanye lolote bali. Kwa hivyo unapoinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake nimesalimu amri, ya Rabbi, usiniadhibu, nataka rahma yako, nimekuja kwako. Ndio maana wainua mikono wewe. Hebu niambie, ikiwa wewe sala unayoswali ni sala ya namna kama hii, unapoinua mikono umehisi katika moyo wako kuwa niko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nimekuasi, nimekuja mbele yako saa hizi, nimeinua mikono yangu, usiniadhibu ya Rabbi, nataka rahma yako. Mwenyezi Mungu atakuadhibu, na wewe utakuwa na khushu'i kiasi gani katika swala yako? Lakini sisi ndo hao, tukija hapa msikitini au tukija katika sala, katika safu za swala, twainua mikono yetu, ni ada tu imezolekana basi. Haya, hatujui uhakika wa yale mambo. Sayyidina Ali akaendelea kusema, wa amma rukuu al-musalli fi salati fama'nahu amantu billah walau duriba unqi. Asema maana ya wewe wainama ukaweka kichwa chako chini ni kama umesalimu amri ya mfalme. Siku zote ukiwa umemtii mfalme wako na unampenda mfalme wako na umemkosea au umefanya jambo lolote, basi kumwomba msamaha bila shaka utamwambia mkuu, naweka kichwa changu chini nifanye chochote unachotaka. Ndio maana wewe unaporukuu waweka kichwa chako wapi? Chini, wainamisha. Yaani uko tayari hata kama nikatwe kichwa afadhali nikatwe. Ya Rabbi, ukitaka kuniadhibu hapa saizi pia niadhibu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataibu min adhambi kama la dhanba la, maadamu mja amejinyenyekea kwa sampuli kama hii, na tena yosema maneno gani? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Mwenyezi Mungu aweza kumshukishia adhabu mja kama huyo huku, yani wewe umesalimu amri kuanzia mwanzo, umeinama tena uko tayari, ya Rabbi, niko tena, niko karibu na ardhi, ya Rabbi, ukitaka kunichukua nichukue, lakini ya Rabbi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, hakuna aliye mkubwa ya Rabbi zaidi yako, wewe ndiye mkubwa peke yako. Katika moyo wangu hakuna mkubwa zaidi yako ya Rabbi, na nimeinama kwa ajili yako. Je, utaadhibiwa? Hebu niambie, Sikia raha. Hiyo swala rakaa moja tu ya witri, usiku mzima amesimama. Siku ya pili wakwambia hadhihi lailatul rukuu, huu ni usiku wa kurukuu. Atasoma sura zake mbili tatu, akisimama kurukuu, basi ni mpaka alfajiri ichomoze. Yosikia raha. Na akija siku ya tatu yasema hadhihi lailatu sujud, huu ndo usiku wa kusujudu. Akisujudu kuanzia baada al-isha ni subhana rabbiyal a'la mpaka asubuhi yake, Allahu akbar, ndio yamuondosha pale katika msala. Sikia raha. La kabiratun illa ala khushu. Yatoka wapi? Katika moyo. Sasa ikiwa moyo wako umesujudu, moyo ukishasalimu amri, viungo havina khiari tena. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, ala inna fil jasadi mudghatu idha saluhat, yani ikitengea. Sasa wewe fikiria moyo wako umetengea katika kuswali, kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajua wengi twaswali sisi kama tumelazimishwa. Yaani hata wengine katika mandugu zako, marafiki zako au mamako ingekuwa wewe uko nyumbani ungeswali kama. Na ndio utakuta wengi wanaokaa peke yao katika majumba, kama ni vijana, kama ni mama, ni huwa matariku salati aswali, kwa sababu hakuna anayemwona. Lakini si wale ibadu rahman. Wale ibadu rahman akiwa yuko peke yake ndio husikia raha na husikia raha hasa. As-salafu salih, sisi kwa kuwa tuna madhambi mengi sana twalia usiku sisi, lakini as-salafu salih ikifika mchana, asubuhi yao ndio hulia. Ikifika asubuhi ndio mtu huanza kilio. Kwa nini? Ile faragha alikuwa nayo baina yake yeye na Mola wake, yale manong'onozo ambayo kwamba yalikuwa baina yake yeye na Mola wake. Mchana sasa kushapambazuka, kila atakalolifanya watu watakuwa wanamuona, hawezi tena kukaa faragha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yualia mchana wote, mchana wake wote, kila akikaa yualia nini? Sina wakati wa faragha wakati mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na si dhambi ukikaa mahali popote kuna watu, si dhambi, lakini wao walikuwa huzuni yao na wao ni wao, raha yao walikuwa wakiwa katika swala. Kwa hivyo mwanadamu, wewe uweze kujua uhakika ili uswali namna inavyotakikaniwa, kwanza ni ujue uhakika wa swala, ndio utajua uzito wa swala. Sisi tuongea tu inna salata tanha anil fahshai wal natija hii si swala yenyewe. Natija ya mtu anayeswali kwa namna inavyotakikaniwa ni kwamba tanhahu anil fahshai wal munkar. Lakini natija hii imepatikana nini? Imepatikana kwa kuwa wakati aliposimama katika swala yake akasema Allahu Akbar, amesalimu amri, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimesimama mbele yako, usiniadhibu, isikitikie. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu akaendelea kutuambia, na kwa nini sisi wakati tunapokuwa tumetoka katika rukuu twaenda kwenye kusujudu, na tena tusujudu mara ngapi? Mara nne au mara mbili? Twasujudu mara mbili. Yamaanisha nini katika sijida yetu? Sisi wakati tunaposujudu, ama ile sijida yetu ya kwanza, sisi twasujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaani wewe umetoka kwenye kusimama, sio? Waenda katika kusujudu, sio? Maana yake minha khalaqtani ya Rabb, mimi narudi katika hii ardhi ambayo kwamba umeniumba ya Rabb, na hakuna kiungo ambacho kwamba ninachokipenda katika mwili wangu zaidi ya uso wangu, na huu uso na uregeshe katika sehemu ambayo kwamba uliyoumba ya Rabb. Huo hapo uso wako. Ukitaka kuchukua roho yako chukua, na huku wasema subhana rabbiyal a'la, waitoa katika moyo wako subhana rabbiyal a'la, waisema na kupitia moyo wako, hausemi kupitia mdomoni mwako kwamba subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ah, uisema kutoka kwa moyo wako. Ukishasema mwanzo wa sala Allahu akbar, kwa hakuna kikubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, dunia na vilivyomo ndani ya dunia na vilivyomo nje ya dunia, hakuna kikubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha angalia kwenye kurukuu yako wakati umemwinamia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ukisema subhana rabbiyal azim, na wakati umesujudu usema subhana rabbiyal a'la, ya Rabbi nimeinama na hakuna aliye juu yangu zaidi yako wewe ya Rabbi.
Hii mja huyu yomaliza kuswali na hali huyo ana haya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, swala yake imekubaliwa ama swala yake haikukataliwa? Je, nilipokuwa nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ameniona au ni katika wale ambao kwamba walikuwa wamekasirikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuniona? Wakawale as-salaf salih, akimaliza kumaliza kupiga salamu yake, yopiga salamu, akitoa salamu yake ni sawa sawa na mwanamwali ambaye kwamba alionekana uchi wake. Yuona haya daraja ya mwisho, hataki hata kuangalia watu. Lakini sisi hebu angalia, asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah. Ukishapiga hii salamu ya kushoto tayari shingo yako angalia mlangoni kama kuna jamaa wanaswali au vipi. Kuna kushoto. Italeta natija gani swala kama hii? Mabadiliko yatapatikana wapi katika majumba yetu? Na kwa nini wewe unapotoka katika sijda yako ya kwanza wakaa chini kwanza, wajua maksudio yake ni nini? Sayyidina Ali radhiyallahu anhu asema kule wewe kurudi kukaa chini baada ya kuwa umesujudu ni kuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani hii ardhi umenitoa na ndani hii ardhi umeniingiza, umenitoa katika hii ardhi na ndani hii ardhi utakuja kunirejesha ardhi. Yaani inatoka, utaingizwa, kisha baada ya kuingizwa utatoka. Kwa haka hali namna kama hii, swala ambayo kwamba wewe wadili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna kama hii, kwa moyo wako wote, niambie italeta natija gani? Kweli utakuwa na mabaiko katika maisha yako ya dunia wakati umeshasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mkubwa wa kila kitu? Utakuwa na hofu na maisha yako? Utakuwa na hofu na maisha yako. Ushasema Mwenyezi Mungu ndio mkubwa. Ile Allahu Akbar yako ndani ya sala ya uhakika imetoka katika moyo wako, haikutoka katika ulimi wako. Allahu Akbar. Basi binadamu yoyote, kiumbe yoyote ambaye kwamba aliyeko mbele yako sema huyu si mkubwa, mkubwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa na hofu ile inna lisana khuliqa halu'an itapatikana patikana, kwa sababu ashajenga katika imani yake hakuna mkubwa zaidi ya Allah, hakuna ambaye kwamba anayeweza kunitekelezea mimi haja zangu zaidi ya Allah, hakuna ambaye kwamba ninayeweza kumtegemea zaidi ya Allah. Kwa hivyo mimi nikiwa na haja narudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio falsafa iliyoko ndani ya swala. Swala ikiwa utaiswali kiuhakika kwa namna inavyotakikaniwa, basi natija inapatikana. Na sisi ikiwa tufanya vitu bila ya kujua uhakika wa vile vitu, basi sisi itakuwa tupoteza maisha yetu katika huu ulimwengu. Itakuwa tutoa zaka, hatujui malengo ya kutoa zaka ni. Twasoma, hatujui malengo na makusudio makubwa ya kusoma ni. Lazima ujue. Qur'an imekuja wasta'inu bisabri wasala, tafuta. Kwa nini mambo wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in? Kuna falsafa gani iliyopatikana hapa bila ya kujua falsafa zilizoko katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Uhakika uliomo katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwezi ukajua uhakika wa mambo na namna inavyotekelezwa vitu kama vile pia huwezi ukavijua. Ndugu yangu ambaye kwamba unanisikiliza na mimi ambaye kwamba ninaizungumza au maudhui hii ambayo kwamba tuliwekewa ni maudhui ambayo kwamba ni mazito sana. Ukiangalia mtu mwenyewe ni mtu ambaye kwamba bidhaa yake ni ndogo, bidhaa yake ni ndogo, na katika umri ambao kwamba waliowekewa, alhamdulillah, Sheikh Juhudi, katika umri ambao kwamba ulioko katika wale wenye maudhui hapa, pengine mimi ndo asgharuhu, ni kama wayaquluna thalathatun wa rabi'uhum kalbuhum. Basi sikuwa ni mtu ambaye kwamba ana bidhaa kubwa kwa aweza kueleza swala. Pengine mimi ni katika hawa ambao kwamba yoswali na akimaliza kuswali msengenyaji mkubwa ni yeye. Lakini je, utaacha kuzungumza kusema ukweli kwa ule ukweli wewe huzungumzi? Kuzungumza ukweli ni faradhi, na kuelezea mtu aseme ukweli pia ni jambo la faradhi. Haya watu haya yote tujue sasa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au katika athar Sayyidina Ali radhiyallahu anhu atuambia, ma a'lamu shay'an ba'da al-ma'rifati afdalu min as-salah. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu asema, Tutakuwa na ile khulu, innal insana khuliqa halu'an, itaendelea katika maisha yetu ya duniani na akhera. Ndugu yangu, kufuata ibada na kufanya ibada kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuamrisha kuna khairi mbili. Khairi ya kwanza katika hii maisha ya ulimwengu ambayo kwamba unaishi na hii akhira na ibada unazozifanya kwa ajili ya akhira, ni kitu gani unachokimbia? Kila mtu hapa ni kitu gani ambacho kwamba hataki katika maisha yake? Hataki kufa ufukara, sio kitu ambacho kwamba sote hatutaki katika maisha haya ulimwenguni. Sisi hatutaki kuwa mafukara, hakika ni hilo tu basi, hatuna lingine. Hataki kuwa mafukara. Kila mtu hapo ukiuliza ni kitu gani ambacho kwamba unachoomba zaidi katika swala yako, labda riziki. Ya Rabbi, riziki. Ukiomba watoto riziki, ukiomba mke pia ni riziki, ukiomba mali ni riziki, ukiomba biashara zote hizi ni riziki, ni riziki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wewe utafuata mwongozo ule ambao kwamba aliyekupa kwa namna inavyotakikaniwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia ahadi mbili. Ikiwa wewe utafuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia zawadi ngapi? Zawadi mbili. Na zawadi hizi ambazo kwamba zilizoko hakutupa sasa, alimpatia kuanzia na baba yetu Adam, kuanzia akishuka. Alimwambia nini? Qulna habitu minha jami'an fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim. Bas, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum. Ukiswali kwa namna inavyotakikaniwa, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum, utakuwa na wasiwasi na riziki. Mwenyezi Mungu ashakwambia fala khawfun alayhim. Ukiswali kwa namna inavyotakikaniwa utakuwa na sisi maisha haya tunaweka maskari getini, tuna